No doubt. Leo viongozi wa klabu ya Simba wametuvua nguo, mashabiki na wanachama. Sisi wengine tumezaliwa kusema ukweli. Kwenye maovu tutasema. Mmekaza toka siku zote, hatuleti, hatuleti, mwisho wa siku tunaleta timu. Saa 6 mchana mnatoa taarifa tunaleta timu.
Sema tatizo maelekezo.
Hayo maelekezo ndio yalotumiza. Wao wanatamba saizi, washachukua ubingwa mara ya 4, wamefikia rekodi yetu tayari, washatufunga mara 5 mfululizo. Simba hii top 10 barani Afrika, ipo kwenye top 5 saizi, nafasi ya 5. Tunafungwa na hawa walima miogo. Hii si aibu? Kuna timu humu?
Nandi haukubali ubora wa wapinzani wako.
Wewe hakuna ubora humu, tumewapushi kidogo tu wamerudi kwenye goli lao. Kidogo tu tumewapushi. Kama Simba angekuja mchezo wanautaka, kipindi cha kwanza tulikuwa tunashinda kile kile. Lakini wachezaji wanaonekana wamekuja ili mradi twende tukatoe zawadi. Kwa hiyo wangetuambia bwana mashabiki msije. Sasa tutaleta basi letu na wachezaji, tukifungwa sasa kama viongozi tutakataa kuhojiwa tunaondoka. Nyinyi bakeni nyumbani muangalie kwenye runinga, lakini hamna, hawajasema hayo. Sasa hii sikutudhalilisha. Simba kubwa Afrika ndio hivi. Kuna watu na wana malengo kwamba matajiri wetu waliokuwepo wajitoe Simba. Hayo ndio malengo yao. Sasa hatuwezi kukubali tuone watu wanaweka pesa nyingi kuisupport timu, leo watoke wakae pembeni. Anaiongoza nani? Huu ni hatutaki kuona. Tunahujumiwa bila ubishi. Anayejijua chawa ndani ya Simba asisubiri kuoneshwa kidole.
Atoke.
Mapema akae kushoto, kama kuna sehemu kaandaliwa kupewa uongozi huko au nini, aende huko.
Andike barua. Barua mapema
Atuachie.
Hawa ndio viongozi wamewafikisha kwenye fainali ya shirikisho kwa mara ya kwanza.
andike.
Mimi sikatai, tumefika fainali ya shirikisho barani Afrika, lakini timu performance yake tulicheza shirikisho sio ya leo. Yaani kwa mara ya kwanza kuona dabi mbovu, Simba wanatembea uwanjani. Leo tumekuja kutoa zawadi. Yaani sisi tuliokata viingilio vyetu tumetoza baharini. Hii aibu. Watu wanakaa wanaangalia wana dabi ya Tanzania, wanaangalia Simba inacheza hivi. Hasa wanajiuliza ilifikaje fainali kama inacheza hivi?
Yaani kama hataki.
Leo Budo yule man the match.
Kama hataki.
Sawa, wa fainali kombe la shirikisho leo umemuona?
Budo mjinga.
Budo yule umemuona?
Zingua sana.
Eti Elie Mpanzu yule umemuona?
Anagusa mpira anaanguka.
Jean Charles Ahoua umemuona? Hii maana yake viongozi, nimesema tena, narudia tena, wajitathmini, wasisubiri tuwamulike vidole.
Hamna on target ya maana.
Mimi mwanachama klabu ya Simba. Muda ukifika, sasa tukaenda kwenye box, sasa tuangalie mara mbili. Mashabiki wako nyuma yetu, hawana uwezo kuingia kwenye ukumbi kwenda kupiga kura. Ila muda ukifika, tuendelee kunyanyasika, tuko tayari. Matajiri wetu Mohamed Dewji, kina Jayrutty, tulieni, msiwe na hofu. Kuna chawa wapo ndani ya Simba. Muda ukifika, tunachinja baharini.
Tunawadumbua.
Watake wasitake, Simba wanaiacha.
Wanadumbuliwa.
Kwa sababu hapa wamekimbia mapema tu. Wametoka. Mimi siwezi kumtaja mtu jina. Yeye mwenyewe anajua kwamba anajaribu klabu ya Simba. Mapema atafute njia.
Anajijua mwenyewe.
Msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Naweza nikamtaja fulani, kumbe kuna mwingine. Uone huyu mwingine nimemkosea.
Na sio mmoja.
Ndio maana nimeamua kuwaonyeshea kidole. Anayejijua kiongozi amekachaguliwa na wanachama klabu ya Simba. Yoyote yule ajue, ajitathmini, akae kushoto. Dabi huwezi kuleta timu kitoto hivi. Hii aibu. Sasa tunaenda kuweka sura zetu wapi? Au wao wamekimbia saa hizi. Na sisi tukimbilie wapi? Hatuwezi kukimbia. Sisi tutasema ukweli na ukweli utabaki kuwa ukweli.
Tutakutana tu.
Viongozi wa klabu ya Simba kwenye hili wasituone wabaya. Wajitathmini mapema, wanampa msala msemaji tu. Msemaji hana shida yoyote, wanampa msala kila siku, anataka kuhojiwa, hajui ataongea nini. Hii maana yake nini? Mangungu anahojiwa, siwezi kuzungumzia mchezo leo, siku bado. Wewe kama kiongozi wa klabu ya Simba wajibu bwana, mechi ipo au haipo? Tusi tujiandae. Haya, mmeleta timu maana yake mmejiandaa nyinyi. Sisi tumekuja na viwalo vyetu. Tunakuja kuangalia burudani, tubebe kombe. Tunakuja hapa tunakuja kuzalilika. Halo, sisi sura zetu tunaweka wapi brother? Chonde chonde. Kuanzia Mangungu na watu wako kwenye kabineti yenu, mulikaneni humo, mutajane kabla tujaelekea kwenye uchaguzi. Sawa, huu ndio muhula wa mwisho wa 2025. Tajeni mapema. Mo Dewji anaweka hela nyingi, hawezi kuona aibu kama hii. Elie Mpanzu anakula shilingi ngapi? Leo anacheza mpira kama wao anakosa kombe, kakosa kombe la CRDB Bank kashindwa kwenda finali, kakosa kombe la shirikisho barani Afrika. Leo anakosa kombe la MDC Premier League.
Na ligi tena.
Tumepambana huko kote, ngadu kwa ngadu, kipointi kimoja.
Hatuwa kombe gani?
Ina maana sisi tumeshindwa kushinda mchezo leo.
Kombe da moja mzima hatuna.
Humu kuna timu humu. Ubaya ubwela hujafeli. Kuna watu wanaufelisha ubaya ubwela. Tunaomba mapema mjitathmini. Je, Luti kaweka mzigo. B38 sio ndogo. Atawaona Simba nyie janja janja, nimeweka hela nyingi. Mbona mpira huonekani? Dewji aliweka hela ni nyingi. Kuna watu wanataka Dewji abaki Simba, kuna timu inataka itambe kwenye taifa hili. Mafanikio ya Simba je yanawauma. Unalijua yale maandamano yote unayoona kisa mafanikio ya Simba. Na mimi nikwambie tu, kama Simba itatoka kwenye ardhi ya Tanzania, itaenda kwenye ardhi tofauti na Tanzania kushiriki ligi misimu hii, hapa hakuna ligi bora, hakuna kupeleka timu nne blaza. Tunarudi kule kule tulikotoka. Kwa hiyo kuna watu wanataka kukandamiza mpira. Mimi naomba chonde chonde, ukijijua wewe chawa ndani ya Simba, basi nenda kachague mchele, tuachie timu yetu mapema.
Mapema.
Sio tunaenda kwenye vyombo kwenye maiki tunatamba, alafu tunakuja hapa tunakuja kuzalilika. Ah, mimi nyumbani naenda kuongea nini? Asante sana.
Kwanza tuzungumze.
Uwezo na quality ya Yanga Afrika ndio leo imetutoa kwenye njia, lakini kwa ujumla ni kwamba quality ya Yanga ni kubwa, mtu asikudanganye.
Ukimwangalia mtu kama Pacome ameonyesha performance nzuri. Ukimwangalia Mzize kaonyesha performance nzuri. Siku hii ya leo bado tunaonekana tuna safari ndefu sana. Huwezi kumlaumu wetu kwa sababu alitolewa Kagoma. Hata Kagoma angekuwepo tungeadhibiwa tu. Maana leo ilikuwa Yanga ashinde hata sare tu, Yanga angekuwa bingwa. Kwa hiyo kwa ujumla tujipange kwa ajili ya mwaka kesho. Mwaka kesho ndo siku yetu, ndo mwaka wetu ambao tunautegemea Simba Sports Club kwenda kuchukua ubingwa. Kwa mwaka huu
Kuna kitu Simba Sports Club inapaswa kujifunza kutoka kwa Young African.
ndio tunajifunza quality. Yanga ana wachezaji ambao wana quality, wana uwezo mkubwa. Na leo uliona, leo hata kama Kagoma angebaki tungefungwa tu. Na ukiangalia Yanga ilihitaji hata sare tuweze kushinda. Kwa hiyo leo hamna lawama, mimi sioni lawama kumpelekea kiongozi wala mchezaji yoyote. Yanga Afrika walikuwa vizuri, mtu asikudanganye. Yanga Afrika leo walikuwa vizuri na walistahili kushinda mechi ya leo. Lazima ucheze. Ukicheza ndio utajua wapi wanavuja. Leo tumegundua kwamba quality ya Yanga ilikuwa kubwa na imetuadhibu, na alikuwa atufunge hata mpaka goli la tatu. Referee akasema offside.
Mchungaji, na vita ya MVP imeisha leo rasmi kwamba tunampa Pacome MVP.
Hapana, au bado atabaki kwa MVP. Hii game ya leo sio kusema kwamba kwa sababu tumefungwa ndio sisi ni washindi wa pili. Na ushindi wa pili sio lele mama kwa ligi ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo tujipange kwa ajili ya mwaka kesho kutafuta quality wachezaji wenye uwezo mkubwa aina kama kina Pacome. Pacome alikuwa anataka anavyotaka yeye, alikuwa anacheza kama anavyotaka yeye. Yeah, na kwa relax anacheza kama anavyotaka yeye na kaonyesha kitu kikubwa. Sio yeye tu, hata Mzize anastahili kwenda kucheza nje ya nchi. Kaonyesha mkubwa mkubwa sana. Performance yake ni ya kawaida sana. Hajaonyesha kuisaidia Simba.
Pengine ni kukosa
Hajaonyesha kuisaidia Simba. Simba leo ilicheza chini ya kiwango kabisa, kama hawakuwa kwenye mazoezi. Mpaka unasema mbona wachezaji hawajitumi? Wachezaji wote hawakuwa form. Sio form tu. Uwezo wa wachezaji wa Simba asilimia kubwa ni mdogo. Tunastahili wachezaji wakubwa tusajili waweze kucompete na Yanga Afrika. Tukubaliane, tukutane na Yanga.
hayo tena
Yanga lazima ukutane na Yanga. Lazima ndio unapojipima kwamba uwezo wako na design gani. Leo
Finalist nyinyi wa kombe la shirikisho msimu huu.
hiyo sio sababu. Tuangalie ndani ya Tanzania naye anatusumbua. Hii inakuwa ni mara ya tano Yanga anatufunga.
Kwamba Yanga ndio kipimo cha
Yeah, ni Yanga lazima ni kipimo kwa sababu ni mara ya tano. Alafu mbaya zaidi kachukua ubingwa na katufunga. Yaani kafanya vyote viwili. Kwa hiyo sisi tusubiri mwaka kesho.
Mmejiandaa kupokea na lawama ama maneno ambayo ataendelea makejeli.
Mimi kwanza nasema viongozi wasilaumiwe. Hata wachezaji wasilaumiwe. Kinachotakiwa tupate wachezaji wapya wa kuweza kucompete na timu kama Yanga Afrika. Na tupate kocha naye abadilike wa Simba Sports Club. Asiwa mpira mingi anachezea nyuma. Mipira kwa mfumo wake anaotumia kupata ushindi inakuwa ni kazi sana kwa mfumo wa Simba, hata kama angeleta mchezaji gani. Kwa hiyo mwalimu naye abadilike ili tuendelee kwenye maisha mengine ambayo yanastahili kuwepo. Mungu awabariki sana.
Instagram Kibisawala, njoo Yanga hataki.
Ushapenyezewa kina Faisal Salum eh?
Faisal Salum, kuna msemaji anamshobokea mchezaji wetu, lakini kama kawaida yake kushobokea wachezaji, mwisho wa siku anaambulia patupu. Ahmed Ally, hii ligi anaweza akashinda ubingwa Azam, lakini sio Simba. Mpaka Ahmed Ally aondoke Simba. Gundu lile.
Eh?
Manara akija na ama na kila kitu.
Rekodi mmeivunja mara ya 4 sasa mnabeba
Sio mara ya nne. Tuliwaambia Simba tutamfunga mara 7 mfululizo, inaenda kutimia.
kombe, mnabeba misimu minne.
Kombe tunabeba misimu mitano mfululizo. Huu ni wanne, watano unaokuja tunachukua, wa sita tunamwachia mdogo wetu Black Stars, wa saba tunamwachia mdogo wetu Azam, hata Azam ni mdogo wetu.
Mmekubali mdogo wenu eh? Mmekubali?
Kila mtu ni mdogo wetu kwenye ligi hii. Azam msimu huu amechukua alama 3, Simba msimu huu nimechukua alama 6. Sasa wewe unataka nani unamwona? Hatujawahi kuogopa, hatutaka watu waogope. Yanga ni ile ile. Unajua ukisoma Waebrania kuna mstari unasema Yesu ni yule yule jana, kesho na hata milele. Yanga ni ile ile leo, kesho na hata milele.
Mwamuzi umemwonaje?
Mwamuzi, unajua mwamuzi nampa mwamuzi azungumziki, tumeshinda.
Kwa nini?
Mwamuzi azungumziki.